Mtazamaji wa NYTV, hii ni Mtaa kwa Mtaa NYTV. Tuko mtaani leo kuzungumza na wananchi, na hasa kubwa kutokana na tozo mpya za simu ambazo zimetangazwa. Serikali zimetangaza tozo mpya za simu ambazo zimeongezeka tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Wananchi wamelipokeaje hili? Tutazungumza lakini pia na watu wanaofanya miamala ya pesa, watu wa Tigo Pesa, wa M-Pesa na wengine wengi. Tusikie maoni yao, wao wamelipokeaje jambo hili. Tazungumza na kaka. Kaka, habari?
Salama.
Tukutambue kwa majina yako.
Naitwa Kengwa Elias Kengwa. Ndio.
Wewe hapa unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na usajili wa line na pia kufanya miamala ya kifedha kama Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na Halo Pesa. Ndio.
Serikali imetangaza tozo mpya ambazo sasa zimeingia na tayari zimeshakwisha kuanza kufanya kazi. Wewe kama muhusika ambaye unafanya miamala umelipokeaje?
Nimelipokea kwa mikono miwili, lakini linaumiza kwa sababu mpaka leo hii, ujue jana kidogo at least watu walikuwa wanakuja kufanya miamala kwa sababu walikuwa hawajajua. Lakini baada ya ile jana mpaka leo hii, yani biashara imekuwa ni ngumu sana kwa sababu makato ni makubwa mno. Kwa sababu makato yamekuwa ni mara mbili tuseme na zaidi. Kwa sababu kwa mfano maana kama mtu anatoa milioni 1, si ndio? Mara ya kwanza alikuwa anakata shilingi 8,000, si ndio? Sasa hivi unakata kama 16,000 na kidogo hivi. Yaani imekuwa ni mara mbili na zaidi.
Unafikiri hili litaathiri vipi kazi yenu nyie kama watu mnaofanya miamala?
Litaathiri sana kwa sababu watu wengi, asilimia kubwa mtu anakuambia sasa kama mtu anadai milioni 1, hata kama yuko Gongo la Mboto, bora nimwambie bana nitakuletea nini pesa yako kuliko kufanyaje? Kuliko kusema kwamba nitume kupitia nini? Kupitia miamala. Ndio. Kwa inabidi yani bora mtu afunge safari ampelekee mtu kuliko kutuma kwa kutumia miamala. Sababu gharama zimekuwa mara mbili, ambapo akisema labda achukue bodaboda hapa. Si ndio? Achukue bodaboda, anatoka Posta, achukue bodaboda anaenda Gongo la Mboto. Labda kwa kutumia Bolt, si ndio? Anaweza hiyo 8,000 inaweza kampeka na kumrudisha. Na bado ile 8,000 nyingine kabisa kama balance akafanya mambo mengine. Kwa nini biashara yetu kwa sisi anajua Mungu mwenyewe.
Nini maoni yako sasa kwenye hili?
Mimi maoni yangu naomba waziri husika Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aangalie swala hili. Warejee nyuma na wasikie maoni ya wananchi. Inatuumiza. Ndio.
Asante. Huyo ni kaka naye ametoa maoni yake. Tuzungumze naye na dada hapa. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Wema Marwa.
Tuambie na wewe kuhusiana na hii issue ya tozo mpya ambazo zimeingia sasa na zimeshakwisha kuanza kufanya kazi. Wewe hili umelipokeaje na pengine unahisi litaathiri vipi?
Hili litaathiri kwa kiasi kikubwa kwa upande wa miamala kama Tigo Pesa. Kwa wateja wengi wataona bora warudie akaunti zao za benki kuliko kuendelea na miamala, kwa sababu makato yamekuwa ni mara mbili zaidi kama alivyotangulia kuongea awali. Makato yamekuwa mara mbili zaidi, na hali ya kiuchumi kwa wananchi, unajua tena hali yetu tunategemea mtu ukitumiwa kama angalau shilingi 10,000 ukienda kutoa angalau 9,000 unapata, lakini sasa hivi ukitumiwa 10,000 inakatwa mara mbili na kile ambacho kwa unakata mwanzo. Kwa hiyo unaona bora mtu asitume wala asitumiwe pesa. Kwa hiyo miamala itapungua kwa kiasi kikubwa kutokana na hali ya maisha ilivyo. Na vile vile itapelekea wale ambao walisusa akaunti zao benki warudishe benki, sababu wanajua kabisa hela yangu itakuwa safe benki, na yani kwamba hivyo kienda kukata kata mara moja tu imetoka na hela yake atachukua, itakuwa amemaliza.
Tusikie maoni yako sasa wewe kama wewe.
Mimi kama mimi ningependekeza kwamba serikali waliangalia ili kwa upana zaidi, kwa sababu maisha ya wengi walio chini tulikuwa tunategemea. Kwa mfano kuna wale wafanya biashara online, mtu unamfanya naye biashara online anakulipa kwa Tigo Pesa. Sasa hivi unaona tena ile biashara zitaenda kufa kwa sababu uaminifu sasa utakuwa mtu ni bora ile uende ufate mwenyewe keshi. Yani ule umpelekee kama mtu amenunua kiatu nini, inabidi sasa ukibebe umpelekee mwenyewe keshi au na biashara zingine. Kwa hiyo mzunguko wa online utakufa. Sasa ili na ukishakufa, wajasiriamali wengi ambao waliwekeza kwenye biashara za miamala wataacha kufanya miamala, wataacha kufanya yani hizi biashara tena, watafikiria vitu vingine. Kwa hiyo naomba serikali ilifikirie kwa mara 4 mara 5, yani walifikirie kwa upana zaidi hiyo walioileta kwamba inapoteza morali ya watu kufanya biashara, sababu kama hakuna wateja hawao hawataona hawana sababu ya kufanya hii biashara.
Nikushukuru sana.
Asante.
Yes, mtazamaji wa NYTV, leo nimekuambia tuko mtaani na katika kutembea tembea kwetu tumekutana na kaka hapa akiwa amebebea bango. Tutazungumza naye atuambie bango hili linahusu nini na kwa nini analo. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamidu Mikongo.
Bango naona umeshikilia bango kubwa. Bango la nini hili?
Ya hili bango ni la taifa kwa maana kwamba ni uzalendo, sababu hili bango nimeanza kulitengeneza tokea hayati Dr. John Pombe Magufuli enzi za uhai yake. Nilipanga nimsapoti kwa yale mambo anayoyafanya. Mwisho wa siku mimi ni machinga nauza nguo, sema mwisho wa siku ikawa na balance muda. Ili bango baada ya kulitengeneza ikawa ikifika kila saa 10 ya jioni naenda pale Salenda naandika ujumbe ambao wa kumsifu Magufuli kuhusu harakati zake anazozifanya. End of the day, mwisho wa siku nimechukua wiki mbili mpaka nikaja kutangaziwa kifo chake. Kwa hiyo nikaamua niitumie hii fursa ikawa na mwenzi. Unaona yaani vijuo vyangu vikawa viko viwili, Salenda na St. Peter hapa. Tulipomaliza maombolezo siku 21 nikaona nimsapoti Rais Samia sababu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ndo hadi leo bado namsapoti Rais Samia kama hivyo unavyoona.
Kwenye bango umeandika nini hapa?
Ya kwenye bango nimeandika Rais Samia, nani kama mama, tuna imani na wewe, kazi iendelee.
Wewe kama mwananchi na raia pia wa Tanzania, zipo tozo za simu ambazo sasa hivi zimetangazwa ni mpya. Ukiwa kama mlengwa na wewe pia najua unatumia simu, unafanya miamala. Hebu tuambie wewe ukiwa umeshikilia bango hili na Mama Samia pengine atakusikia na ukiwa umelishikilia bango lake, una maoni gani?
Ya hilo kweli nimelipata sababu tokea jana nimekutana na watu mbalimbali wameniambia unaonaje kuhusu hili swala la kupandishwa kwa kodi, kuhusu mambo ya simu kutoa hela nini, au tuseme kwa kila mtu atakavyoona. Ila kwangu mimi binafsi mimi naona kabisa liweze likaasili wananchi, kwa sababu hata hiki kitu kilichofanyika kwenye masuala ya kodi, mimi najua ni kwa faida yetu, sababu hizo hizo kodi unakuta zinatengenezewa barabara, wanatengeneza madaraja, hospitalini kunahitaji madawa, kwa kuna vitu vingi na vingi. Kwa mimi naona ni sawa tu.
Lakini sasa wewe umeshatoa hela toka tozo hizi mpya zimetangazwa.
Ya kiukweli sijatoa.
Na sasa wewe kama ulikuwa unatoa shilingi 10,000 kwa shilingi 1,000, sasa hivi unatoa kwa shilingi 3,000 pengine, tunatoa mfano. Pengine wewe unavyoliona hilo halitaathiri hilo jambo kwamba wale wananchi wa kawaida ambao walikuwa wanafanya miamala ya kawaida, lakini pia hata wale vijana ambao wamejiajiri kwenye masuala ya Tigo Pesa, M-Pesa na nini wa sasa hivi, je, unavyoona kwamba watu watakuwa wanapata wateja kama walivyokuwa wanapata mwanzoni, kwa sababu gharama zimekuwa kubwa na mtu anaona kuliko niweke hela kwenye simu sasa labda bora nimpelekee mtu kwa mkono.
Ya hilo hapo ni kweli, sababu nimesikia mara mingi mtu anakwambia bana, kwa hali ilipofikia hapa, kama mtu labda na mama yangu yuko Morogoro hapa na ana shida ya hela nini, sababu makato yashakuwa makubwa, sio kwa bora labda ni yani nipande gari au nitembee kwa mguu niende Morogoro nikampelekee kuliko kwa makato kama haya. Kwa mimi kama mimi labda kiupi labda naweza nikasema tu yani serikali kama serikali labda ikae chini labda ijaribu kuangalia hata namna la kupunguza hii kodi, sababu watu wengi wanasema bana kodi wamepandisha sana, yani imezidi kuwa kubwa. Kwa mimi kama mimi ushauri wangu serikali nilikuwa naiomba labda ikae ijaribu yani kupunguza, unaona, kupunguza hii kodi hapa labda kidogo iwe unaona afadhali kidogo, sababu yani watu wanalalamika sana kuhusu hilo swala la kodi.
Tuambie jina lako ni nani?
Mimi jina langu Shakila Rajabu. Kwa kweli biashara hakuna baada hizi ada kupanda bei hizi.
Mwanzoni ulikuwa unahudumia wateja wangapi kwa siku na baada ya kutangazwa sasa hivi athari zake zimekuwaje?
Kwa kweli zamani nilikuwa nahudumia wateja yani hata siwezi kuhesabu. Lakini sasa hivi unahesabu labda wateja wawili.
Toka asubuhi. Ni nini maoni yako sasa wewe ili serikali iliangalie hili na kulifikiria mara mbili mbili?
Mimi maoni yangu naomba wakae walijadili liende vizuri kama mwanzo. Maana sasa na biashara tena hakuna.
Asante sana.
Haya, asante na wewe.
Ya, naitwa Idi.
Na wewe unafanya miamala pia hapa?
Ya,
Tuambie kuhusiana na hizi tozo mpya ambazo sasa zimetangazwa na serikali na tayari zimeshaanza kufanya kazi. Wewe umelichukuliaje hili, umelipokeaje, na pengine tuambie litakuathiri vipi katika kazi yako?
katika kuniathiri kiukweli lishaathiri mpaka sasa hivi. Sababu mpaka sasa ina maana wateja sasa hivi wamekuwa sio kama ilivyokuwa mwanzo. Wateja sasa hivi wamekuwa ni wagumu kufanya miamala kwa sababu wanasema kwamba ada zimekuwa ni kubwa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kwamba mtu ukitoa shilingi 50,000 unakatwa 4,000 na
Mwanzo ilikuwa unakatwa shilingi ngapi kwenye 50?
shilingi 2,000 kama na 700 hivi.
Kwa hiyo wameongeza kama zaidi ya mara mbili.
Mara mbili ya. Kwa hiyo ina maana litaathiri sana kwenye biashara, biashara lazima ishuke chini. Kiukweli kama serikali mimi nadhani hawajafanya fair. Yeah.
Na maoni yako ni nini?
Maoni yangu ni kwamba labda warudishe kama ilivyokuwa zamani.
Naitwa Onesimo Focus Yohana, jina maarufu wananiita Rasta.
Tuambie wewe issue ya tozo mpya ambazo zimetangazwa za serikali, wewe kama mtu ambaye unafanya miamala ya Tigo Pesa, M-Pesa na nyinginezo, limekuathiri vipi?
Mimi kwa jumla ile swala bwana limeniathiri kikubwa tu, kwa sababu wateja ambao nilikuwa nawategemea sasa hivi hawaji tena. Kulingana na viwango vilivyoongezwa hapo, imekuwa changamoto kubwa sana. Imekuwa changamoto kubwa.
Kabla hawajatangaza, utofauti wa wateja na baada ya kutangazwa kwako upoje?
Au tofauti umekuwa mkubwa sana kwa sababu wateja wamepungua. Tofauti umekuwa kwa siku unaweza kuhudumia hata wateja 30, 40, lakini kuanzia imeanzia jana, yani unaweza kuondoka na wateja labda wamehudumia 10. Yes.
Mimi naitwa Sabina Matias, mfanyabiashara wa Posta.
Wewe unazungumziaje hizi tozo mpya ambazo zimetangazwa?
Tozo kwa kweli tulikuwa tunaomba watupunguzie tozo kwa sababu wananchi wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo tunaumia sana. Kwa hiyo yani inakuwa inatukosti sana. Kwa hiyo tungeomba watufikirie wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa sababu mitaji yetu ni midogo, mitaji haijakomaa. Sasa kwa hiyo inakuwa ni inatukosti.
Unafikiri litakuwa limewaathiri watu gani sana hili jambo?
Litakuwa limewaathiri wafanyabiashara wadogo wadogo.
Na maoni yako ni nini sasa? Nini wafanye ili kuweza kusikia kilio cha wananchi na wachukue maamuzi kwa haraka ili ya kuweza kuwasaidia?
Ningeomba mama yetu Samia atufikirie wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa kweli mitaji yetu ni midogo, alafu tunapata shida sana kwanza kuikuza mpaka iwe mikubwa, alafu kutokana na hiyo nani iliyoingia inakuwa kwa kweli haipendezi.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Ali Omari Kafuye, ni wakala ambaye inapatikana Posta Mpya, mtaa wa Azikiwe, Dar es Salaam. Yeah.
Tuambie sasa wewe jambo hili umelipokeaje na limekuathiri vipi?
Kiukweli jambo hili nimelipokea kwa masikitiko makubwa na kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu mimi ni kijana, nina familia, nina ndugu pia wananitegemea, na hii ndiyo kazi ambayo naitegemea iendeshe maisha yangu. Serikali imeweka makato ambayo wanasema ni tozo kwa ajili ya Solidarity Fund, lakini sidhani kama walifikiria upande wa pili kwamba wanaweza wakaathiri ajira za vijana wangapi katika hili, kwa sababu mteja leo anatoa pesa, makato anayoona anakatwa, anakwambia sirudi tena kesho. Mteja anatoa hela, anakwambia sirudi tena kesho. Sasa ile harudi tena kesho, ni kweli mteja harudi tena. Mwingine anakwambia ni bora niweke hela yangu ndani. Mwisho wa siku nini kinachofuata? Ni kwamba kazi zetu sisi zinafanyaje? Zitakufa. Sasa kama kazi zinakufa, kipi ambacho kinachofuata? Tunarudi mtaani, tuanze kukaba sasa. Kwa hiyo sawa, serikali labda ilikuwa na lengo jema la kufanya hivyo, lakini kwa namna moja au nyingine makato walioyaongeza sio makato rafiki. Na kama wanasema inaenda kwenye mfuko wa sijui wa jamii sijui wa nini, Basi at least waweke makato ambayo ni rahisi, mtu ambao sio mtu kulalamika. Wameongeza makato ambayo ni makubwa sana. Yaani kwa uelewa wangu mimi tu mchache, yaani naona kabisa hata ile 10,000 ambayo ndo pesa yetu kubwa ya Tanzania wameishusha thamani. Mtu unatoa 300,000 unakatwa 10,000. Wakati 10,000 kwa kawaida ya Tanzania ndo pesa kubwa, hatuna zaidi ya hiyo. Kwa hiyo thamani ya 10,000 ni sawa sawa na thamani ya 300,000.
Nini sasa kifanyike kuhusiana na hilo?
Mimi naomba Mama Samia, kama unanisikiliza, mama yangu, rais wangu, hili swala mama linatuumiza sana vijana, jamii na hata watu ambao wana hali ya chini sana wanalalamika kwa kiasi kikubwa sana. Najua dhamira yako ni njema na dhamira ya waziri pia wa uchumi na viwanda Mwigulu Nchemba ni njema, lakini katika hili swala la viwango hili, kama mnataka vijana sisi turudi mtaani tukabe, sawa, ila kiukweli tunawaomba mtupunguzie sana hivi viwango jamani.
Naitwa Onesimo Stefano, kwa jina la hapa posta wananiita mtumishi. Ni dereva bajaji hapa.
Mtumishi, umepokeaje swala la tozo mpya ambazo zimetangazwa na serikali?
Kwa kweli tozo mpya hili limechanganya sana wananchi, kwa sababu njia za kutafuta vipato zilikuwepo ni nyingi tu, si lazima kuangalia kwa upande wa tozo la upande wa mtandao, kwa sababu hii imekuja kutugusa sisi wananchi wa hali ya chini, si kwamba imekuja kuwagusa watu wakubwa. Kihususani kama kijijini, mtu unatarajia kumtumia mama yako shilingi 10,000 halafu nakatwa na kule tena nakatwa. Na maana kama watu ambao wako mikoa ya jirani kama Morogoro, hamna sababu ya kuweka hela kwenye simu. Yaani unaenda tu kwa dereva pale kwenye basi pale, kama unatuma 200,000 unampa 200,000, bwana dereva namba hii ya simu, kila kitu hichi hapa, shilingi 10,000 hii hapa. Kwa sababu makato yamekuwa makubwa.
Nini maoni yako sasa?
Mimi maoni yangu tu wakae chini wafikirie, kwa sababu hawa hapa hii serikali jinsi walivyopanga wakaona kwamba hiki kitu kiko sawa, lakini hakiko sawa. Kwa sababu gani? Vitu ambavyo vilistahili kushuka bei vyenyewe hawajashusha, lakini kile ambacho wanaona kwamba ni cha kuingiza wameshapandisha. Wao warudi tu chini waangalie kwamba ni kipi wakifanye, kwa sababu tayari wameshawaumiza wananchi. Tena si wananchi kusema kwamba wa hali ya juu, wa hali ya chini. Kama mimi nikinunua nani vocha na nakatwa, ukituma hela unakatwa. Sasa yani haina maana yoyote.